Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya taarifa mbaya ambayo imeweza kugusa ulimwengu mzima vile vile bila kusahau wananchi wa Tanzania ni kuhusiana na kifo cha rais wa awamu ya tano. Hapa tukienda kumwongelea Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ambapo umauti uliweza kumkuta tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2021 akiwa ameitumikia nchi ya Tanzania kwa msimu mmoja, tukiongelea msimu mmoja, yani awamu ya kwanza ya miaka 5. Baada ya hapo akagombea tena kwa awamu ya pili na kupata urais na aliweza kushinda kwa kishindo, na baada ya hapo ameweza kutumika tu kama miezi michache hivi, lakini baada ya hapo tumeshuhudia tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2021 umauti uliweza kumkuta kiongozi huyu shupavu ambaye alikuwa akipendwa na wananchi wake. Sasa baada ya kufa kiongozi huyu, na tuliona kupitia kwa makamu mwenyekiti na makamu wa rais wa nchi ya Tanzania Mama Samia Suluhu aliweza kuthibitisha taarifa hizo za kifo, ambapo Dr. John Pombe Magufuli kwa upande wake aliweza kufariki, na tunaona kila mtu ameweza kuguswa na msiba huu, umepelekea mpaka viongozi mashuhuri ulimwenguni kama waziri mkuu wa Uingereza, naye ni miongoni mwa watu ambao wameweza kutoa salamu za rambirambi kuhusiana na msiba ambao Tanzania imeupata. Tumeweza kuwashuhudia watu mashuhuri nchini Tanzania, wakina Diamond Platnumz, wakina Barnaba Classic, watu nguli wote nchini Tanzania wameweza kutoa salamu hizi za rambirambi, ikiwa ni moja ya kuguswa na msiba huu. Sasa kwa upande wa wachezaji wa Simba Sports Club, Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama, ambapo ifahamike Luis ni Msumbiji na Clatous Chota Chama ni Mzambia, nao pia wameweza kuguswa na msiba huu kwa sababu wapo ndani ya nchi ya Tanzania na wanapata matunda mema katika nchi ya Tanzania kutokana na uongozi mzuri uliopo, ambapo kupitia kwa Luis Jose Miquissone kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikimwonyesha Magufuli, kisha akaandika hivi: "A big lose for the people of Tanzania", wakimaanisha kwamba yani watu wa Tanzania wamepoteza kitu kikubwa sana. Afu akaandika "Africa and the entire world", akimaanisha kwamba watu wa Tanzania, Afrika kwa ujumla na dunia nzima kwa ujumla, basi imempoteza mtu mzuri sana. "May God give the family and the people of Tanzania strength during the difficult moment", akimaanisha kwamba Mungu aweze kuwapa nguvu Watanzania wote, yani familia ya Kitanzania katika kipindi hiki kigumu ambacho wanakipitia. Kisha akamalizia kusema hivi, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema, akaweka kimoji cha kushukuru. Huo ni ujumbe mzito kutoka kwa mchezaji wa klabu ya soka Simba Luis Jose Miquissone. Kwa upande wa Clatous Chota Chama naye ameweza kusema hivi: "Saddened by the new of the demise of our every very own Honor Dr. John Pombe Magufuli. African has lost a great leader. Rest in peace sir." Hapa akimaanisha kwamba ameweza kumsifia kiongozi huyu kwamba ni moja ya viongozi shupavu, kisha akaweza kuandika kwamba Tanzania imempoteza kiongozi shupavu, kisha akaandika "Rest in peace sir." Haya ni maneno mazito kutoka kwa Clatous Chota Chama. Vile vile tumeshuhudia wachezaji ambao wamecheza katika nchi ya Tanzania kama Papy Kabamba Tshishimbi, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuguswa na msiba huu. Vile vile kiongozi wa Yanga Football Senzo naye ameweza kuguswa na msiba huu, ameweza kutoa salamu zake za rambirambi. Watu mashuhuri sana wameweza kuguswa na msiba huu. Kama unatufuatilia, tuambie kwa upande huo msiba huu umekugusa kivipi, na tuambie unamkumbuka vipi Dr. John Pombe Magufuli. Dondosha maoni yako hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.